Ameyasema haya Kibaha mkoani Pwani wakati akijinadi na kuomba ridhaa kwa wananchi wa eneo la Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani.
Tutatengeneza barabara nne, mbili zinapanda, mbili zinashuka, kuondoa msongamano wa magari na kuharakisha shughuli za kimaendeleo katika mkoa wa Pwani. Nimeamua kuwasomea ilani hii kwa sababu nyinyi ni mashahidi namna ambavyo Watanzania kutoka Chalinze mpaka Dar es Salaam masaa wanayotumia kwa ajili ya kusafiri kutokana na foleni barabarani. Kwa hiyo chama chetu kimeona kije na ilani ya kuondoa tatizo hilo la msongamano wa barabara kati ya Chalinze hadi Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nikuahidini ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kibaha, kama mtanichagua kuwa rais, tutahakikisha barabara nne kutoka Mbezi mpaka Chalinze zitatengenezwa kwa haraka ili kuepusha msongamano wa magari.
Mgombea urais wa chama cha NLD pia amesema akipata ridhaa ya kuchaguliwa, mikopo ya asilimia 10 inayotolewa kwenye halmashauri yeye atawapa bure wajasiriamali na mikopo hiyo isiyokuwa na riba ili waondokane na mikopo umiza yenye udhalilishaji.
Mikopo asilimia 10 ambayo inaletwa kwenye halmashauri, serikali yangu ya NLD nikiwa rais, tunahakikisha mikopo hiyo inafikia asilimia 40 na kuwakopesha wanawake na vijana bila ya riba ili waweze kufanya biashara kwa utulivu.
Mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha NLD alikuwa mkoani Pwani, amezungumza na wananchi wa Mapinga, Kerege, Bagamoyo, Kibaha na ameelekea Morogoro. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.